Naam, assalamu alaikum mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV. Karibu katika kipindi cha meza ya magazeti. Na leo katika meza ya magazeti utakuwa nami kiungo mchezeshaji namba 8 uwanja mzima bwana Prince Emma wa Serengeti TV. Lakini bwana niko kwa udhamini mnono wa Vodacom. Vodacom anakuambia twenzetu mjini, fanya miamala mingi uweze kujipatia na kushinda nafasi ya kupata bodaboda au bajaji ya kukufikisha wapi town. Lakini pia niko na Serengeti Lager. Serengeti Lager bwana anakuletea kinywaji chako pendwa kabisa, baridi au cha moto kwa shilingi 1000 tu za Kitanzania. Ukiwa umechili somewhere mambo yanaenda vizuri kabisa. Bwana mtazamaji wangu, tutakuwa na magazeti kadha wa kadha, lakini pia tutakuwa na gazeti la Jamvi la Habari, tutakuwa na gazeti la Majira, tutakuwa na gazeti la Nipashe, Habari Leo, lakini pia tutakuwa na gazeti la Mwananchi Huru, lakini pia na Mwanaspoti, mchezo na burudani. Kaa hapo hapo tuweze kuungana moja kwa moja. Lakini pia usisahau kusubscribe, comment na kushare hapo chini ili tuweze kupata comment yako wewe mtazamaji wangu. Bwana, tukianza na gazeti la Jamvi la Habari, hapa nasema bilioni 24.2 za jiji hazijulikani zilipo. Ala, bwana, hii inatisha sana. Ni katika ukurasa ule wa 5 magazeti hili la Jamvi la Habari utazipata habari hizo. Lakini pia nasema Majaliwa azindua mpango wa tatu maendeleo ya taifa. Lakini pia habari hizo utazipata kemkem kabisa katika ukurasa wa 5 magazeti hile la Jamvi la Habari. Lakini mwisho nasema Stamigold kunufaisha serikali. Stamigold hii bwana wanajishughulisha na masuala ya madini na uchimbaji wa madini. Ukurasa wa 25 magazeti hili utazipata habari hizo katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Bwana, lakini pia katika gazeti la Majira anasema msimamo wa Rais Samia wageuka mwiba kwa ACT. Ukurasa wa 4 utazipata habari hizo. Ni msimamo gani? Jichukulia nakala yako ya gazeti la Majira, gazeti huru kabisa la kila siku. Lakini mwisho nasema wanandoa wauana kwa vivu wa kimapenzi. La, bwana, wanandoa hawa wamepigana na kuuana kwa sababu ya wivu wa kimapenzi. Pia wanandoa hapa mnaguswa jamani, tukae tustarehe katika ndoa zetu, tuaminiane yani. Bwana, uaminifu ni kitu muhimu sana katika mapenzi. Ndio kitu kinachoguswa hapa katika gazeti la Majira ukurasa ule wa 4 mwa gazeti hili huru kabisa la kila siku. Lakini pia katika gazeti la Nipashe hapa nataka nikupashe mtazamaji wangu, anasema Samia atoa mwelekeo. Bwana, ni mwelekeo gani? Jichukulie nakala yako ya gazeti la Nipashe. Nafungua katika ukurasa wa 3 utazipata habari hizo. Lakini pia anasema kishindo cha Mdude siku 414 gerezani. Huyu ni Mdude. Siku zile karibia mwaka na siku kadhaa na miezi kadhaa bwana, lakini sasa anakuwa huru. Ukurasa wa 3 utazipata habari hizo katika gazeti la Nipashe. Lakini pia mwisho nasema bunge la jitosa kwenye kanuni uanzishwaji wa bodi ya walimu. La, ukurasa wa 3 utazipata habari hizo. Niko kwa udhamini mnono kabisa wa Serengeti Lager, nikiwa na kinywaji changu hapa cha moto kabisa kama unavyokiona hapo. Bwana, jichukulie kinywaji kama hicho ukiwa somewhere kwa shilingi 1000 tu za Kitanzania. Tutaendelea pia shukrani.
Chief, mambo vipi?
Ile issue yangu tuna solve vipi?
Au nikufanikishie faster na M-Pesa?
Hiyo si ndio yenyewe? Au hutaki kuingia mjini?
Poa poa.
Sinaweza kulipa kwa M-Pesa eh? Wewe tu. Baadaye si ndo unaingia mjini bwana.
Bibi, itakuwa luku hiyo. Lipia basi fasta kwa M-Pesa twende mjini.
Okay, nalipia.
Oh my God. Baby, nimeshinda gari.
Umeshinda?
Baby, nimeshinda.
Yeah! Tumeshinda gari.
Nimeshinda.
Twende mjini ukiwa na M-Pesa. Tuma pesa, lipia bili na bidhaa, nunua luku, vifurushi na huduma nyingine za M-Pesa, upate nafasi ya kujishindia bodaboda kila siku, bajaji kila wiki na ndinga mpya. Halafu tukutane barabarani.
Bwana, tunarudi tena katika meza ya magazeti na nimekuambia utakuwa na kiungo mchezeshaji uwanja mzima bwana namba 8 mstaarabu. Unaweza ukanitafuta au ukanifollow katika Instagram, andika Prince Emma. Bwana, nitakuja tucheze pamoja katika timu yako, au sio? Bwana, turudi katika meza magazeti, nikulete katika gazeti la Habari Leo. Lakini pia nikwambie niko kwa udhamini mnono wa Vodacom. Vodacom anakuambia twenzetu mjini. Mimi bwana wameniwezesha. Ukifanya miamala mingi unajipatia bodaboda yako, pikipiki yako, unaweza ukafika mahali popote pale kwa udhamini wa Vodacom. Lakini pia tuendelee Habari Leo, katika gazeti la Habari Leo bwana, leo tarehe ya 30 Juni ya 2021, anasema Samia aipaisha ya Tanzania kimataifa. Ameipaisha namna gani? Bwana, jichukulie nakala yako na funua katika ukurasa wa pili. Habari hii utaipata habari kamili katika gazeti la Habari Leo. Lakini pia anasema Majaliwa aonya mafisadi mpango wa maendeleo. Ukurasa wa pili utazipata habari hizo. Ni mambo gani Majaliwa mkuu wa nchi huyu ameyatoa, unaweza ukajipatia nakala yako ukaweza kuyafahamu. Lakini pia nikurejesha katika gazeti la Mwananchi, anasema kauli ya Samia yazua mjadala. Ni kauli gani? Jichukue nakala yako ya gazeti la Mwananchi. Hili gazeti lako unaweza ukajichukulia popote pale nje na ndani ya Tanzania ukaendelea kujisomea vizuri kabisa. Katika gazeti la 4, katika ukurasa wa 4 utazipata habari hizo. Lakini pia anasema mwongozo mpya kudhibiti corona shuleni waja. Bwana, pia hapa mwongozo wa kudhibiti magonjwa ugonjwa hii ya corona hasa katika mashule. Maana kule shuleni watoto ni wengi. Tunaweza kusema kwamba mwingiliano ni mwingi. Kwa hiyo pia hapa uongozi nawapongeza sana kwa sababu wameliona hilo. Ni katika gazeti la Mwananchi ukurasa wa 3 unaweza ukajichukulia nakala yako ukaendelea kujisomea. Kwa udhamini mnaona kabisa Vodacom. Tunaendelea. Anasema katika gazeti hili la Mwananchi tuko mwishoni, lakini nikirudisha katika gazeti la michezo na burudani, michezo na burudani, yaani Mwanaspoti. Mwanaspoti bwana hapa anasema kisa Simba Nabi atimua Haruna Lamine. Pichani hapa anamuona Haruna Lamine akiwa ana huzuni kabisa, lakini unaweza ukaendelea na wewe kujipatia nakala yako ukaendelea kujisomea vizuri kabisa. Mugalu Simba na watamani kinoma. Haya maneno ameongea Prince Mugalu, namuona pichani hapa. Lakini pia anasema mmemsikia mzee Mpili, lakini mzee Mpili hapa namuona pichani, lakini kunayo mengi ameyatamka. Ni yapi? Jichukue nakala yako katika gazeti la Mwanaspoti uweze kuyafahamu. Lakini nikikutoa nje kidogo na Tanzania, anasema mtoko mpya wa Arteta. Ni mtoko gani? Jichukue nakala yako ya Mwanaspoti uweze kuburudika na michezo na burudani. Lakini pia Manchester United lazima wauze. Wauze nani? Tuendelee kufuatilia gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini mwishoni nikwambie kitu. Simba vs Yanga ni tarehe 3 Jmos Julai pale kwa uwanja wa Mkapa. Mwisho kabisa magazeti la Mwanaspoti. Ulikuwa nami Prince Emma, uwanja mzima namba 8, kiungo mchezeshaji, lakini nimekwambia niko vizuri hapa kwa udhamini wa Vodacom, lakini pia wa Serengeti Lager. Ni kinywaji chako pendwa kabisa kwa shilingi 1000 za Kitanzania, unaweza ukajiburudisha kabisa. Lakini pia nikwambie usubscribe, comment na kushare hapo chini ili uweze kuwa wa kwanza kupata matangazo mbashara kama haya pale tu tunapokuwa tumearusha kutoka Serengeti TV. Nikutakia siku njema na siku njema. Bye bye.